Taarifa kutoka Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF wametoa taarifa ya kwamba klabu ya Ligi Kuu ya NBC ya Singida Fountain Gate imefungiwa kusajili mpaka itakapomlipa aliyekuwa mchezaji wake Pascal Wawa. Uamuzi huo umefanywa na Shirikisho la Kimataifa la Mpira wa Miguu yani FIFA baada ya Wawa kushinda kesi ya madai dhidi ya klabu hiyo. Na mchezaji huyo raia wa Ivory Coast alifungua kesi hiyo FIFA, alidai malipo ya ada ya usajili yani sign on fee na malimbikizo ya mishahara ambayo alikuwa anaidai klabu yake hiyo ya Singida Fountain Gate. Klabu hiyo ilitakiwa iwe imemlipa ndani ya siku 45 tangu uamuzi huo ulipotolewa, lakini haikutekelezeka hukumu hiyo na baadaye kupelekea FIFA kutoa tamko lingine zaidi. Wakati huo FIFA imeifungia klabu hiyo kufanya uhamisho wa wachezaji kimataifa, lakini pia Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF imefungia klabu hiyo kufanya uhamisho wa ndani wa wachezaji kinamna yoyote ile. Lakini pia TFF wametoa tamko na onyo ya kwamba inakumbushia klabu kuheshimu mikataba ambayo imeingia na wachezaji pamoja na makocha ili kuepuka adhabu mbalimbali ikiwemo kufungiwa usajili. Hii ni moja ya taarifa ambayo imetolewa hivi punde na Shirikisho la Mpira Tanzania TFF ya kwamba klabu ya Singida Fountain Gate kwa sasa haitoruhusiwa kufanya usajili wa aina yoyote ile, aidha usajili wa ndani ama usajili wa nje. Na hii ni mara baada ya kutokamilisha tamko la Shirikisho la Mpira Kimataifa yani FIFA ya kumlipa aliyekuwa mchezaji wao Pascal Wawa mara baada ya kuwa na madeni makubwa zaidi ya malimbikizo ya mishahara, lakini pia na huduma ambazo alikuwa anabidi apate kutoka kwa klabu yake. Hii ni Mpenja TV, tunaendelea kuizungumza michezo. Salia nasi kwa taarifa zaidi ambazo tunakusogezea hapa. Mimi naitwa Kaina, shukrani sana.